اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Tuingie katika jambo letu bisura, kwa haraka. Lengo tumesema leo tumekuja kuwasalimieni na kufungua muhadhara wetu huu. Mbele huko ndipo tutakuja kufanya majambo zaidi insha Allah. Tusemeni insha Allah. Tuseme insha Allah. Haya, kabla sijaendelea na dua, mimi nitaomba upande wa kina baba huko. Jamani, kama kuna mtu kichwa kinamuuma sasa hivi, yani hapa yupo kichwa kinamgonga kweli kweli, wenda kameza mpaka panado kimegoma, namuomba aje hapa, namuomba aje hapa kama kichwa kinamuuma kweli kweli. Mzee, salamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ehe, unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Rashid Shamtu Mandai.
Bwana Rashid, kinachokuuma ni nini?
Shingo na pamoja na kichwa.
Shingo na pamoja na kichwa, sio?
Naam.
Insha Allah taala hii shingo na hichi kichwa kitapoa.
Amin.
Jamani, mzee si mnamfahamu nyewe wenyewe? Sio kasema au ametoka naye huko bwana atupanga. Si hatumpangi mtu shehe. Ndio maana nimesema mtu yeyote. Nimesema mtu yeyote aje, na insha Allah taala huyu mzee atapoa kwa idhini ya Allah subhanahu wa taala.
Amin.
Mzee wangu umesema shingo ndiyo inauma, sio?
Naam.
Na hapa sasa hivi inauma.
Naam.
Na kichwa kinauma.
Na kichwa kinaniuma.
Tutamsomea maneno ya Allah na atapoa sasa hivi biidhnillahi alkarim. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Tusemeni inshallah.
Inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya rabban nas, adhhib albasa, ishfi anta shafi, la shifaan illa shifauka, shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Mzee wangu, naomba nikuulize, shingo bado inauma?
Kwa sababu muda huu kidogo kidogo inauma, lakini naona kidogo kuna matumaini.
Kidogo kidogo inauma, lakini anasema kidogo kuna matumaini.
Amin.
Tusemeni hii shingo itaisha, tusemeni inshallah.
Inshallah.
Kichwa bado kinauma?
Kidogo kidogo kinaleta, kinaridhisha.
Kinaridhisha, sio?
Inshallah.
Tunataka kichwa kipone kabisa kwa idhini ya Jalalu.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Mzee, naomba nikuulize, kichwa bado kinauma?
Kwa mbali kidogo.
Kwa mbali kidogo.
Naam, kunaridhisha kidogo.
Ehe.
Kunaridhisha kwa kweli, unauma kwa mbali kidogo.
Mzee anasema kwa mbali sana inaridhisha. Mashallah. Tusemeni mashallah.
Mashallah.
Tusije tukamhusudu tena jamani. Tusemeni mashallah.
Mashallah.
Mzee wangu, ile kwa mbali bado ipo?
Imepoa kidogo.
Imepoa.
Naona hata mchozi unatoka kama nimepiga.
Mzee wangu, nenda kakae.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi na hii hali isirudi tena insha Allah.
Amin.
Haya. Watukufu wa Islamu, sijampa maji, sijampa chochote, nimemsomea maneno ya Allah na nimesoma kwa sauti, sijamung'unya mung'unya, au sivyo? Ngeweza kusema na mung'unya mung'unya, sio naongea vitu gani visivyoeleweka. Nimesoma kwa sauti Suratul Fatiha, wote mmeisikia. Sasa mtu anaweza kujiuliza, dakika 5 tu au dakika 1? Allah anasema katika Qur'ani, tu'til mulka mimman tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Allah humpa iza mtakaye, humpa chochote amtakaye. Mimi sisemi kwamba ni sharifu, mimi sio sharifu. Mimi sio nani? Mimi ni mtu kama nyinyi, bali mimi namtawakali Allah na Allah anawaponya waja wake kwa nguvu zake na uwezo wake. Mimi ni sababu tu, sina usharifu wa aina yoyote. Msiondoke ila kusema kuna lisharifu limekuja. Mimi siyo sharifu. Sawa jamani? Mimi ni mtu kama nyinyi. Yawezekana nyinyi mkawa bora mbele ya Allah kuliko mimi. Kupona hii ni taufiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumsalie Mtume Muhammad.
Naomba mtu mwingine macho yanamsumbua, yanauma sasa hivi. Macho yanauma. Mbona mmekuja wengi jamani?
Sasa
Ehe. Shehe nini?
macho hayaoni.
Hayaoni. Mzee
Macho yananiuma mpaka anatoa machozi.
yanakuuma mpaka anatoa machozi. Shehe, nigee yale maji shehe. Nipe yale maji. Mmekuja wengi sasa, tunataka mmoja mmoja. Sasa nani mwenzie? Mzee hapa ndo wa kwanza. Haya yanaitwa mao shifani, maji yaliyosomewa tu dua haya. Nitamweka mzee sasa hivi, sio mambo ya baadaye shekhe, ni hapa hapa. Unajua sio ile kufungana fungana, au sio? Chukua afu nenda huko, alafu hamna kitu, sio? Mzee wangu, hebu angalia juu. Haya ndio maneno ya Allah. Fungua macho yako mzee. Mzee, shika macho yako kwa mkono, fungua vizuri. Alafu angalia juu. Fungua na la huko. Haya. Mzee, fanya hivi macho yako kama unakamua hivi kidogo. Hebu yaachie. Yale maumivu bado yapo?
Hayapo.
Mzee, nakuuliza, maumivu bado yapo?
Hayapo.
Sallallahu nabi. Mzee, nakuuliza kwa mara ya tatu, maumivu bado yapo?
Hayapo.
Hauna nijua mzee, nimekupanga. Sasa nimempanga hapa, au sio? Nawaambieni watukufu, wallahi thumma wallahi, kama huyu mzee nimempanga, basi Mwenyezi Mungu atuharamishie kuingia peponi.
Maalimu
Au nimemwambia aseme chochote.
hapo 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 hapo, kuna mtu nilimsikia huku nyuma anasema wempanga yule. Sasa anachosema alete mtu yoyote mgonjwa aliyokuwa hoi mahututi nyumbani au wapi, sio leo, kesho. Ndio maana tumwambieni mzee akasema mwenyewe ameona.
Asema mzee tumempanga.
Na haya Maalim Shabani kazi kidogo, kwa sababu watu wengi wameshazoea kuongopewa ongopewa. Sasa wanapofanyiwa kitu sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, anaona kama pale hapana.
Sahihi.
Sasa tunatoa tangazo kesho, Mwenyezi Mungu ajalie kila mmoja, kama huamini haya basi njoo na mgonjwa wako yeyote unayemjua wewe, inshallah. Maalim, endelee.
Sallallahu nabi, tumsalie Mtume Muhammad. Mzee unaitwa nani umesema?
Abedi Yusuf Ngafunda.
Mzee Abedi. Kwa sababu sisi hatupo kwa ajili ya kuwaridhisha watu. Hakuna binadamu hata mmoja utakaye utawaridhisha wote wakakubali wote. Mtume ni mkweli, sadiqul masduq, mkweli wa wakweli, lakini bado aliitwa muongo, aliitwa kadhabu. Sasa wewe hata mimi ukiniita muongo wala hilo halinishughulishi, ila ninasema ya Rabbi, ulioumba mbingu saba na ulioumba ardhi saba, kama tumekuja kufanya kiini macho hapa, utuharamishie kuingia peponi. Semeni ami wote. Rudieni tena, semeni ami. Kama tumekuja kuwadanganya wanamlandizi, lengo tu tuonyeshe uongo wetu na mazingaombwe, ya Rabbi utuharamishie kuingia peponi. Semeni ami. Hilo nifanya hapa kwa watu wawili, nimefanya kilillahi taala, sina mazingaombwe, si uchawi. Ponya waja wake kwa nguvu zake, mimi ni sababu, basi Allah nisimamie iwe ni sababu ya kunyingiza peponi. Semeni amin. Mnajua hicho ni kiapo kizito sana. Mnajua ni kiapo kizito sana. Yaani wewe unaswali kila siku alafu Mungu akuharamishie usiingie peponi, swala yako ina maana gani? Na uwezi kukuta mtu anaapa kiapo kama hiki. Mzee nenda. Lakini hiyo ndio habari ya Qur'ani. Wale wenye smartphone kama wanazo sasa hivi, toeni simu zenu, andikeni Maalim Shabani. Mtaona kwenye YouTube mimi napita masokoni, sio nyumbani, masokoni. Yaani nenda sokoni nauliza, jamani kuna wagonjwa hapa? Naombeni wagonjwa watatu, wanne, watano. Nawasomea bure afu mimi naondoka zangu. Ni siku maalum huwa naipangaga, nafanya tasaddaku kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii tumeifanya tasaddaku kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mwisho, nani tumbo linamsumbua? Unajua kwa nini naenda tofauti tofauti? Tusichukue kitu kimoja. Basi tupate mwanamama mmoja. Alafu shekhe atakuja kuendelea. Wanasema mbona huku tu, mbona huku tu, au sivyo? Mwanamama mmoja, kama kichwa kinakuuma, tumbo la kusumbua, macho yanakuuma, njoo hapa haraka, tunataka tuendelee na dua mmoja tu. Haya.
Mama njoo hapa. Mmoja jamani. Mamangu, nini cha kusumbua? Tumbo la bana mpaka mbavu, sio? Likamate mwenyewe tumbo lako kwa mkono wako namna hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya Rabbi, hadha abdika, ya Rabbi, huyu ni mja wako. Wa ana abdika, na mimi ni mja wako. Ana sababu, mimi ni sehemu tu ya sababu. Anta shafi, wewe ndiyo mponyaji Allah subhanahu wa ta'ala. Ishfi abdika alana biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Ya Rabbi, mponyeshe mja wako sasa hivi kwa idhini yako. Kwa aya nitakazosoma apone sasa hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Mamangu, achia tumbo lako. Unajisikiaje?
Tumbo linaachia ila bado mbavu.
Tumbo linaachia ila bado mbavu. Kamata mbavu zako pia. Ujisikii kizunguzungu? Ujisikii kutetemeka? Unajisikia kutetemeka, umeona? Sallu ala nabi. Allah akupe shifa insha Allah taala. Usije kaanguka. Usiogope. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ishfi hadha abdika alana biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Emwachia hizo mbavu. Unajisikiaje? Umepungua. Allah akufanyie wepesi zaidi. Mamangu, nenda kakae. Sheikh, yale maji yapo wapi? Haya nitampa tasaddaku. Haya maji chukua, paka kwenye tumbo lako, mengine kunywa, alafu kesho nitakuita nitakuuliza imekuwaje insha Allahu taala. Watukufu wa Islam, mmoja mmoja hatuwezi kumalizika. Sasa jamani, hapo mwatamani wote mje, si ndio? Mwenyezi Mungu atawaponya. Sitaomba dua ya pamoja, muda umekwenda, kila mmoja atie nia yake. Dakika moja, tia nia yako, mueleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaniruhusu nifanye dua? Huyu bwana ndo mwenyekiti wangu. Kama ana la ziada yeye pia, kama hakuna la ziada tutafanya dua insha Allahu Taala. Tia nia yako shekhe, mueleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie ya Rabbi, dua itakayosomwa hapa wewe ndio mponyaji. Hichi kinachonisibu naomba ya Rabbi uniponye.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى